Mheshimiwa Rais, katika kutekeleza mkakati wa serikali wa kuimarisha shughuli za Bandari ya Dar es Salaam, muda mfupi ujao utashuhudia utiaji saini wa mikataba mitatu ya uwekezaji na uendeshaji wa Bandari ya Dar es Salaam. Mkataba huo ni mkataba wa nchi mwenyeji, mkataba wa ukodishaji na uendeshaji wa gati 4 mpaka 7, lakini pia kutakuwa na sehemu ambayo gati namba 0 hadi 3 zitaendeshwa pamoja kati ya TPA na kampuni ya DP World kwa shughuli za kibiashara na shughuli zile za serikali. Naomba kusisitiza kwamba mikataba hii haihusishi eneo lote la Bandari ya Dar es Salaam wala bandari nyingine za Tanzania. Mheshimiwa Rais, niongezee hapo pia kwamba kwa upande wa gati namba 8 mpaka 11 tayari tumeshaanza mchakato wa kumpata mwendeshaji mwingine, na kama kutakuwa kuna sifa ambazo tunaziona ni bora zaidi, basi itakuwa ni sehemu nyingine ambayo itaendeshwa na mwekezaji mwingine na wala sio DP World. Mheshimiwa Rais, katika mikataba hii mitatu niliyoitaja, serikali itakuwa inapata ada na tozo kutoka kampuni ya DP World ambazo zitaongeza mapato yake na kupunguza gharama za uendeshaji. Mheshimiwa Rais, hapo awali serikali imekuwa ikitumia takribani asilimia 90 ya mapato yote yanayokusanywa katika uendeshaji wa maeneo yaliyokodishwa na kubakia na asilimia 10 tu. Katika maana kwamba tumekuwa tukikusanya fedha katika kila shilingi 100 tunayokusanya, basi ili kutoa zile huduma tunatumia shilingi 90 na shilingi 10 tu ndio ambayo serikali imekuwa ikisave. Hivyo kutokana na mikataba hii, serikali itaweza kubakia na zaidi ya asilimia 60 ya mapato yote kutokana na gharama zote za uendeshaji kwenda kwa kampuni ya DP World. Naomba kurudia hapa Mheshimiwa Rais kwamba tutakuwa tukibaki na asilimia 60 ya mapato yote ya maeneo ambayo tunayakodisha.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.